Mimi kwa jina naitwa Anselm Alphonse Kabaterine, ni mwenyekiti wa union, yani mwenyekiti wa bodi ya KDCU. Hapa serikali imeamua kutusaidia wakulima kupitia vyama vyao vya msingi, kitu kinaitwa ushirika bima afya. Sasa hapa tumeambatana na wataalamu wa bima kutoka mkoani wawapa maelezo mafupi ili muweze kujiunga mnufaike na bima ya afya kuliko kukaa mnahangaika. Utalipia hela yako kidogo ambayo itakuwa imefafanuliwa hapa, unaweza ukatibiwa na Kahanga, Bugando, KCMC na sehemu zingine.
Kama alivyosema mwenyekiti, sisi ni maofisa wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, tumetokea ofisi ya mkoa kwa ajili ya zoezi ambalo wamelisema la kuja kuelimisha kuhusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya. Na zao la kimkakati mojawapo ni pamoja na kahawa, si ndio jamani? Kwa hiyo wakulima hawa wa kahawa wameanzishiwa fao hilo sasa liweze kuwapa fursa ya kuweza kujiunga na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya na wenyewe kunufaika kama ambavyo wananufaika watumishi wa serikali. Na katika utaratibu wa fao hili ni kwamba wakulima hawa wanachangia kwa mwaka. Utaratibu wa watumishi wa serikali wao wanachangia kila mwezi kwa sababu wanalipwa mishahara, kwa hiyo wanachangia kutoka kwenye mishahara yao, wanakatwa zile 3% na mwajiri ambaye ni serikali anachangia 3%, jumla zinakuwa 6%. Lakini wakulima wameundiwa utaratibu ambapo sasa wao watakuwa wanachangia kwa kipindi cha mwaka mzima, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna mishahara ambayo inalipwa kwa wakulima, si ndio jamani? Mnapata kipato kupitia utaratibu wenu huo wa ukulima. Kwa hiyo wakulima hawa wanachangia kwa kipindi cha mwaka mzima, na utaratibu wa mchango wao ni kwamba kila mkulima amepewa nafasi ya kuchangia shilingi 76,800 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Shilingi 76,800 zinamwezesha mkulima huyu kupata kadi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kadi hiyo sasa inamwezesha yeye kupata huduma kama wanavyopata watumishi wengine wa serikali na wafanyakazi wengine ambao walioko katika utaratibu wa mwajiri na mwajiriwa. Na katika utaratibu huo wa mchango ni kwamba mkulima huyu anachanga mchango huo wote wa mwaka. Kunakuwa hakuna awamu za uchangiaji. Ni kwamba ili upate sasa ile kadi ya ukulima lazima uwe umechangia hicho kiasi chote cha shilingi 76,800 ambao ukigawanya kwa mwezi ni takriban shilingi 6,400. Kwa hiyo hiyo ni huduma nambari moja ambayo utaipata kupitia hiyo kadi yako ya bima ya afya. Lakini huduma nambari mbili ni kwamba utapata vipimo. Utapata vipimo katika kile kituo cha matibabu, na hivi vipimo tunaongelea vipimo mpaka vya ngazi za juu. Nikitolea mfano kwenye matibabu, kwenye haya matibabu kuna vipimo ambavyo vinapatikana katika hizi hospitali za ngazi za juu, hizi hospitali za rufaa, lakini pia na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwenye hivi vipimo kuna kipimo kinaitwa CT scan, lakini pia kuna kipimo kinaitwa MRI. Hivi ni vipimo ambavyo utavipata kuanzia Bugando mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na nikitolea mfano kwa vipimo hivyo, kama kipimo cha CT scan, kama unatumia pesa taslim ni around shilingi 170,000 kwa kipimo kimoja. Lakini pia daktari jinsi anavyokutibu anaweza akatoa maelekezo upimwe raundi zaidi ya mbili. Kwa hiyo unaweza ukapimwa raundi mbili mpaka tatu. Kwa hiyo utapiga hesabu 170,000 mara tatu shilingi ngapi hapo jamani? 510,000 eh? Kwa hiyo umeona sasa hapo unatumia pesa yako taslim kwa vipimo hivyo unatoa 500,000 na hiyo zaidi, lakini bado hujapata dawa, bado hujalazwa. Lakini ukiwa na bima yako ya NHIF ya shilingi 76,800 unapata kipimo hicho cha CT scan pasipo kuchangia pesa yoyote. Unalazwa katika hospitali hiyo pasipo kuchangia pesa yoyote. Kutoka hapo, kama unahitaji dawa, unaenda kupata dawa pasipo wewe kuchangia pesa yoyote.
Kwa jina naitwa Christina Emanueli, kijiji Nyaishozi, kata Nyaishozi, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera.
Mi katika chama changu najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa kweli katika chama chetu cha Nyaruka Nyaishozi tunaenda vizuri. Tumeuza kahawa zetu, manake wakatulipa, hatudai na tena tudai katika chama chetu. Tunaishukuru KDCU, mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mimi naitwa Pasco Anthony Mganga, ni mwanaushirika wa chama cha Nyaruka hapa Nyaishozi. Katika manufaa tuliyoyapata ni kurudisha ushirika wa pamoja ambao tumeungana ili tuuze mazao yetu kwa pamoja. Sasa tunaenda vizuri, unaona hata mahudhurio tunavyohudhuria kwenye mikutano, ushirika watu wameupenda na mvua zinanyesha. Kitu kimoja tumeungana na union kwa ajili ya kuuza mazao yetu vizuri, lakini tatizo lililokuja ni la corona ambalo limetuathiri katika uchumi. Kwa hiyo kahawa yetu haikwenda kama tulivyokuwa tunatarajia kama siku za nyuma.